Ya Waisraeli walipotoka Misri utumwani, walikuja jangwani, baadaye wakaingia nchi takatifu Israeli kama kabila moja. Wakawa na wafalme mbalimbali, lakini baada ya Daudi na Solomoni ambao walikuwa na nguvu sana, waliofuata walikuwa dhaifu. Kwa hiyo lile taifa likagawanyika mara mbili, kwa hiyo wa kaskazini wale wa Samaria na wa kusini akina Yuda, na ukatokea uhasama kati yao, japo walikuwa ni kabila moja. Sasa wale wa kaskazini wakafanya mpango kuwapiga wenzao wa kusini. Kwa hiyo wakatafuta majeshi ya makabila mengine tofauti na wana wa Israeli waliokuwa jirani, wakawaambia tu, njoni tu tufanye jeshi moja kubwa tuwapige hawa wa Yuda wa kusini. Sasa katika mahangaiko hayo ndio mfalme wao Ahazi alikuwa anatawala kule kusini, akawa anahangaika kweli, nifanye nini? Na mimi nitafute mtu wa kunisaidia au nibaki namtegemea Mungu wangu? Katika mahangaiko hayo, katika kusali kwake, ndio nabii anakuja anamwambia, Mungu atakusaidia, usiwe na wasiwasi. Na unataka Mungu akuonyeshe alama kwamba atakusaidia? Nabii mfalme anasema, mimi sithubutu kumwomba Mungu alama bwana. Basi nabii anamwambia, Mungu atakupa alama na ujue utasaidiwa. Binti bikira atazaa mtoto na huyo atakuwa mkombozi. Ni wazi hilo alikutokea mapema, lakini baada ya miaka mingi baadaye ndio kweli Mama Maria Bikira akachukua mimba akamzaa mkombozi wa dunia ambaye amekuja kuwa mtawala wa dunia yote. Kwa nini nimependa tuchukue masomo hayo ambayo yanagusia Mama Maria? Kwa sababu leo ni Jumamosi na tuna utaratibu kanisa Katoliki kwa namna pekee kumheshimu Mama Maria siku ya Jumamosi. Lakini pia nilitaka siku ya leo nimkabidhi Mama Maria kwenu, watoto wangu, wajukuu zangu mnaopata kipaimara leo. Mpende kusali na kumwomba Mama Maria awaombee kwa mwanae muweze kubaki imara kama yeye alivyobaki imara. Na kwa nafasi hii nilitaka tupitie mambo machache katika maisha ya Mama Maria ambayo itakuwa mfano kwenu na sisi wote ambao tunaibukia mbele ya safari. La kwanza ambalo naomba mlitazame sana ni jinsi Mama Maria alivyokubali kuacha yale aliyozoea akakumbatia ya Mwenyezi Mungu, japo hakuwa anaelewa vizuri mambo yatakavyoje. Mmesikia katika Injili, malaika anakuja kwa huyu binti bikira, anamwambia kwanza, anamsalimu, halafu anamwambia utapata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haikuwa rahisi, eh? Haikuwa rahisi kwa huyu binti kuelewa na kupokea hilo ombi. Kwa nini? Moja, alikuwa na mchumba Yusufu. Na kama binti mwingine yeyote alikuwa anatarajia ndoa yake ikamilike vizuri, awe mke wa mtu, awe mama wa watoto, akae nyumbani atunze watoto wake, ndoto yake. Sasa malaika anakuja hapa kumvuruga. Haikuwa rahisi. Hilo la kwanza. La pili, anamwambia jambo ambalo halikuwahi kutokea, hajawahi kusikia popote, kwamba binti anapata mimba bila mwanamume. Maria anaona ndoto gani hizi? Huyu jamaa ananitania vipi? Kwa hiyo mwanzoni anahangaika. Na zaidi saya, mbaya kabisa, alijua kwa desturi, narudia hilo neno, kwa desturi za Kiyahudi, binti akionekana ana mimba kama hajaolewa, adhabu yake ni kifo kwa kupigwa mawe. Kwa hiyo Maria yote yanakuja kichwani, pum. Sasa nikubali nikapigwe mawe, nimpoteza na Yosefu, au nimpokee anayoniambia huyu malaika yanatoka kwa Mungu? Mtihani ulikuwa mgumu sana. Mwisho wa siku anasema kama Mungu ametaka hivyo, potelea mbali, haya duniani nitayavumilia. Kwa hiyo anasema naliwe kama ulivyosema, hata kama sielewi vizuri, hata kama mbele shida nitapata shida mbele ya safari. Ndio ile fiat ya mama ndio ikawezesha Roho Mtakatifu kufanya Yesu ashuke katika tumbo lake. Ndipo Yesu anapatikana na kuzaliwa na kuleta ukombozi duniani.
Kwa sababu ya huyu binti jasiri anayekubali kuachana na mila zake na ndoto zake kwa ajili ya Mungu. Hebu tuweke nukta hapo. Ndugu zangu, sisi nasi baadhi yetu tuna changamoto kama ya Mama Maria. Ndio. Kuna baadhi yetu katika makabila yetu tuna tabia zetu na desturi zetu ambazo kuziacha kabisa wengine tabu. Kuna baadhi yenu mnaamini kabisa kwamba wale mababu na mabibi waliokufa zamani wana nguvu juu ya maisha yenu. Uongo kweli? Mpo, ninajua. Na wengine hata wakati mwingine wanavitolea visadaka vya ajabu ajabu, Wakristo hao. Najua wapo. Mtazame Mama Maria. Anakubali kuachana na mila zake na tabia zake na ndoto zake kwa ajili ya kufuata Mungu 100 kwa 100. Kwani waombe sana wale ambao mguu mmoja mko kanisani, mguu mmoja mko kwenye hizo imani za ajabu ajabu. Si sawa. Tujifunze kwa Mama Maria. Lingine ambalo ni kali zaidi. Najua kuna tena Dodoma wapo wengi. Kuna watu ambao wanaoana karibu sana. Kuna watu wanaoana mpaka mabinamu. Nimeligundua hilo. Kuna parokia ambazo imebidi niende nizungumze na niwaambie kwamba hilo si sawa. Huwezi kumuoa mtu ambaye hamko mbali kwa degree ya 4. Paroko atawafundisha siku nyingine degree ya 4 ni mpaka wapi? Wapo wengi. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu ni mila, wamekuta iko hivyo, wengine hawakujua. Nimeenda parokia moja, imebidi niwaambie wote wajiandikishe ili nije nisahihishe hilo kosa kwa kutoa msamaha maalum na ruhusa maalum. Lakini wapo, na inawezekana baadhi yenu mko hapa mmeoana karibu sana. Sasa utakapoambiwa kwamba huyu naye mpenda mko jirani mna mwezi kuoana, uelewe, uachilie kama Mama Maria. Na nawatuma sasa wengine hapa mnaojua hao watu mkawafundishe na kuwasaidia. Kwa hiyo wakati nawatuma hawa wakipaimara kuja kuwashughulikia mwende jumuiya ndogo ndogo, na ninyi nawatuma mkawasaidia wale ambao wameoana jirani humo. Ni changamoto kubwa sana kwa Dodoma. Kwa hilo naomba lieleweke na tusaidiane na tuelimishane. La pili ambalo ningependa tuliguse ni huyu mama binti huyu anapoambiwa habari zake, yeye anaambiwa na za Elizabeth shangazi yake kwamba yule bibi yule ni mjamzito. Maria hakusubiri aambiwe kwamba nenda kamsaidia yule bibi anahitaji msaada. Anaona yeye mwenyewe kwamba nina wajibu wa kwenda kumsaidia, nawajibika. Mimi kijana nina maguvu na kwenda. Lakini pamoja na kuwa safari ilikuwa ngumu, chochoro, milima, sijui nini huko, jambazi hivyo, lakini anakwenda binti jasiri kweli. Na safari ilikuwa mbali. Wana kipaimara, hilo linawahusu sana. Ninyi mlishabatizwa wote, na mlipobatizwa mlipata sakramenti, mlipata ubatizo na Roho Mtakatifu. Ndio maana mlibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho mlishampata. Sasa Roho mliyempata mlipobatizwa alikuwa kuwasaidia ninyi kuishi maisha yenu ya Kikristo. Na ndio maana kuanzia mlipoanza kupata akili mpaka leo tulikuwa hatuwapi majukumu makubwa. Cha maana usali, uje kanisani, hivyo. Jali maisha yako ya kiroho peke yako. Sasa leo tunawaongezea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kipaimara. Tunafufua mapaji mliopewa siku ya ubatizo na kuwaombea mapaji mengine muwe na nguvu. Kwa nini?
Kwa sababu mnatakiwa mfanye alichofanya Maria kwa Elizabeth. Mwende mkawasaidie na wengine wenye kuhitaji kusaidiwa kiroho. Mwenyekiti, hii parokia ina jumuiya ngapi? 14. Hai na hoi ni ngapi? Hoi ni ngapi? Au usinidanganye mwenyekiti, masikio yatakuwa makubwa sasa hivi kama tembo. Ah, siamini. Hai kwa sababu akina mama wanakwenda. Lakini hoi kwa sababu wanaume wengi hawaendi. Uongo kweli akina mama? Sasa nye chali mnaopata kipaimara leo. Mkisikia wametangaza hapa kanisani kwamba Jumamosi tunasali kwa mzee nani sijui. Mzee Michael sijui mzee nani. Hakikisha baba anakwenda, sawa eh? Ukiona haendi neno mfuate, mwambie baba leo jumuiya nenda. Sawa eh? Akikodolea macho wewe kimbia. Tumeshamwambia bwana. Ndio. Na ninyi akina mama tafadhali sana. Makina mama mna nguvu ya ajabu. Baba ni kichwa cha nyumba, nilishawaambieni tena. Kweli urongo? Lakini nikasema ninyi ni shingo. Kichwa kitu kuna popote, wewe shingo unakamata kichwa kinakwenda unapotaka wewe. Wewe mama ndio shingo. Zungusha hicho kichwa kiende jumuiya. Ukiona bwana wako haamki kwenda jumuiya, mkamfuate, mnyang'anye blanketi, mwambie jumuiya mwanaume. Tuko pamoja kina mama. Fanyeni kazi yenu ili wanaume wote waende jumuiya. Nataka hii kigango yenu iwe namba 1. Nataka mkue haraka ili muweze kuwa parokia. Si ndio? Msipoongezeka mkawa na nguvu, mtabaki kigango milele hata. Na wameshakuja mapadri hao wana nguvu na hey, hari ya nguvu. Tafadhali sana. Kwa hiyo naombeni sana wanaume, mnamesikia jumuiya na watoto, kumbusha baba, mama kumbusha baba. Tujifunze kwa Mama Maria. La tatu alikusema leo kwa sababu injili ingekuwa ndefu mno. Mama Maria anapofika kwa Elizabeth, baada ya kusalimiana, anaimba wimbo wa sifa ambao tunaita Magnificat. Na katika ule wimbo anaanza kwa kumsifu Mungu. Haanzi kwa kuomba. Haanzi kwa kuomba, ambayo naomba tujifunze wote. Nikianza na nyie chali wangu. Unapofungua mdomo wako kusali, ndugu yangu, anza kwa kumsifu Mungu. Msifu tu kwa ukubwa wake, kwa uumbaji, kwa yote aliyofanya. Msifu kwa kuwa Mungu. Alafu hatua ya pili, mshukuru. Mshukuru, amekupa mengi sana. Kwanza ulivyo tu. Wewe si mzuri. Mwambie Mungu asante kwa kunifanya mzuri. Unavuta hewa, mwambie asante kwa hii hewa. Kipato chako, mke wako. Nani amewahi kushukuru mke Mungu kwa kupata mke? Paroko, nani niliuliza mahali fulani, mwanaume ambaye amewahi kuomba misa akasema asante Mungu kwa mke wangu mzuri. Nani amefanya? Maparoko amenifanyia hivi. Akina mama, mmeshawahi kumshukuru Mungu kwa mume wako? Mbona mmekaa kimya? Tuna mengi sana ya kushukuru Mungu lakini hatufanyi. Kwa hiyo sala ya pili ni kushukuru kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Zawadi ya watoto hivyo. Halafu ndio inakuja kuomba. Sababu daima tuna mahitaji. Kwa hiyo sala lazima ifuate utaratibu huo. Sio kila siku ukipiga magoti, Mungu naomba, Mungu naomba. Mungu anakushoka vile. Shukuru kwanza. Sawa eh? Halafu katika sala tuepushe sana purukushani. Purukushani unajua ni nini? Unasali lakini wakati ule ule unafanya kitu kingine, kweli Mungu atakusikia. Ni kama kijana mmoja alikuja kwangu. Sasa mwaka jana nadhani. Kaja sister akamruhusu akaingia ofisini. Akamuonyesha kiti akaketi. Akaanza kuniambia, Baba Askofu, nimekuja hapa na shida kidogo na nini, nimemaliza chuo sijui nasikia una shule, sijui naweza kupata kazi ya kufundisha na nini na nini. Wakati huo huo ana simu yake anaichezea. Anaongea na mimi lakini ana simu anaichezea. Nikamwambia kijana, are you serious? Uko serious wewe? Umekuja kuongea na mimi au unaongea na simu yako? Nikamwambia out. Nikamfukuza. Anaongea na mimi alafu anaongea na simu. Kilichomleta ni nini sasa?
Sasa na sisi mara nyingi tunafanya hilo kosa kwa Mungu. Tunasali lakini wakati huo tunafikiria kitu kingine. Ni kama wakati mwingine unakuta padri anahubiri, wanakwaya wanatayarisha wimbo unaofuata, wala wasikilizi chochote anachosema padri. Lakini leo hawajafanya hivyo, nawapongezeni, mko vizuri. Au tuko hapa kanisani mama, ibada inaendelea, wewe kichwani badala ya kufikiria sala na kufuata sala unafikiri Mungu wangu, leo mtoto kapata kipaimara, baba watoto kaalika watu wengi sana, nakwenda kupika nini? Hiyo ni purukushani. Sala yako Mungu ni kama yule aliongea na simu wakati anafanya maombi. Kwa hiyo tujiepushe sana purukushani. Tukiwa hapa sahau yote, iwe ni sala. Na usisubiri mpaka mwenyekiti au nani asimame aseme zima simu. Wewe mwenyewe ujue kwamba hapa nimekuja kusali, sio mahali pa simu, si ndio? Tunasikizana lakini? Ehe. Tuote tena kapo kamoja. Mama Maria pamoja na kuchaguliwa kuwa mama wa Mungu alipitia magumu mengi sana. Ile tu kuzaa mtoto matatizo. Mahali pa kuzalia mtoto hamna. Nyumba ya wageni, hata nyumba ya wageni kukodisha akazae mtoto haipatikani. Inabidi waende akazalie kwenye zizi la kulia ng'ombe. Day one matatizo yanaanza. Mtoto anazaliwa, siku chache baadaye Herode anataka kumuua mtoto. Tatizo, mama lazima akimbie na Yosefu kwenda Misri. Aache nyumba yake, aache bustani zake, aache mipango yake yote. Anarudi, anakaa na mtoto miaka 12, anakwenda hekaluni, mtoto kanapotea tena. Taabu kabisa. Mama huyo anahangaika, anarudi tena mpaka Yerusalemu. Yesu mdogo mdogo huyo. Yesu anafikisha miaka 33 anaanza kuhubiri. Wengine wanamsikiliza, wengine wanamuinulia visigino. Mama anaona hayo, inamuuma. Na kama vile haitoshi, mwisho kabisa anashuhudia mtoto akiteswa na kutundikwa msalabani na kufa. Uchungu gani kwa mama Maria? Mateso. Lakini pamoja na mateso hayo yote, mama haachilii ngazi. Anabaki na ile fiat yake, anabaki ngangari kwamba Mwenyezi, nilishasema ndio nitatimiza mapenzi yako, nitatimiza mpaka dakika ya mwisho, liwe liwalo. Ndio Maria huyu. Na hilo naomba wote tujifunze, kwa sababu baadhi yetu tukipata changamoto kubwa sana huwa tunaachiaga ngazi. Mimi nafahamu watu wengi sana ambao zamani walikuwa hodari sasa sana kanisani. Sana tu wanafika, wanasali, wanakuja misa, wanakuja kuabudu, wanasali rozari. Lakini walipopata shida, wengine biashara zilikufa, wengine wamefukuzwa kazi, wakarudi nyuma. Hata mpagani sio hivyo. Mtu anapata changamoto na imani anatupilia kule. Tafadhali sana wote mnaonisikiliza, isitokee kwako. Liwe liwalo, baki na Mungu wako. Atakusaidia uinuke tena. Atakusaidia uinuke tena. Lakini pia katika maisha ya kawaida haya, maisha tunaishi kila siku, usiwe mtu ambaye ukipata shida ndio unadidimia jumla. Isiwe hivyo. Wewe mama unafuga kuku, halafu vikuku vyako bahati mbaya inapita kideri vinakufa vyote. Alafu sasa mimi sifugi tena, mbona walikufa? Sio hivyo. Mwezi uliopita wengine tulipata hasara sana. Ilipita upepo fulani hapa wa kuua vinguruwe, vilikuwa vinakufa kufa sana, na vya kwangu vilikufa vyote. Lakini sasa nikae chini niseme ndio mwisho? No we, nimepiga chokaa na subiri miezi mitatu naanza tena. Ndio maisha. Yesu mwenyewe alianguka mara ngapi? Njia ya msalaba ile masali. Alibaki kwenye tope? Si alisimama akaendelea na njia. Sasa na ninyi nawaambieni ndugu zangu wote, lolote utakalofanya ukashindwa, usikubali kuacha na kusema nimeshindwa. Do, simama. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni urafiki, yote. Tujifunze kwa Mama Maria. Tusiache kukata tamaa. Oh, hiyo siwezi. Oh, sifanye tena. Hata mara moja, mara moja. Basi tumalize na lile la mama kuwa baada ya Yesu kuwa amepaa, mama alikwenda akaishi na mitume. Akawa anasali nao, wanafanya ibada ya misa niseme, kumega mkate, wanarudia maandiko matakatifu, Agano la Kale walikuwa nayo, wanajikumbusha Yesu alisema nini, amefanya nini, yote mama anafanya pamoja nao, sababu alijua kiroho anahitaji mambo hayo. Niombe na sisi tujue kwamba Neno ambalo hata mama alikwenda kulisikiliza, neno la Mungu ni muhimu sana. Na ile kwetu ni zaidi ya ile la mama. Kuna agano la kale alilosikiliza mama na la jipya ambalo Mama Maria kulisikia yeye. Ninyi mna bahati ya kulisikiliza. Niombe tupende kusikiliza neno na turuhusu libadilishe maisha yetu. Tafadhali sana. Wakati fulani tulibariki Biblia tukasema kila familia iwe na Biblia. Bado zipo. Leo bahati mbaya watoto wangu wadogo wako hapa. Ningewauliza ningepata jibu la kweli. Wale chali wako nje. Baadhi yenu najua mnazo, baadhi najua hamnazo, hamkununua, na baadhi mmezifunika vizuri kila siku mnapangusa, lakini hamfungui hata. Padi moja alienda kwenye familia akakuta wana Biblia pale, akaifurahi, akaitazama. Akaona ndani kuna shilingi 10,000 imemaka kurasa. Okay. Akachukua ile shilingi 10,000 akaifanyia anachojua yeye mwenyewe. Sasa baadaye wazazi wa ile familia, na baada ya wiki mbili wakaja kutazama hela yao kwenye Biblia haipo pale walipokuwa wameiweka. Wakampigia simu, we padi, uliiba pesa yetu. Padi akasema sijaiba. Mbona tuioni? Akasema ile nilichukua ile noti nikaiweka mwanzo wa Biblia yenu. Yeye kwa sababu mlikuwa mmeificha katikati na mnaifuata pale pale na msali, ndio maana mkuiona. Mngekuwa mnasali, mngekuwa mnasoma Biblia, mngeshaiona. Kwa hiyo nyewe wenye Biblia, tumieni Biblia, sali, soma pamoja na familia na kwenye jumuiya ndogo ndogo tuitafakari pamoja. Sawa eh? Na lingine ni hilo la kumega mkate ambalo tunafanya sisi kila siku. Naomba watoto wa Kipaimara muendelee kuja kanisani, muendelee kuungama mkitenda dhambi, muendelee kupokea Yesu Ekaristi. Sawa eh? Ni nguvu ya ajabu na ndio nguvu yetu imelala hapo sisi Wakatoliki. Ekaristi takatifu ni kilele, ni kila kitu kwetu. Kwa hiyo nakuomba sana, kama wewe una sababu yoyote ya kutokumpokea Yesu Ekaristi, safisha mambo yako. Mapadri wako hapa, Baba Simoni pamoja na kampuni yake, tafadhali sana hakikisheni mnakuja mnapata majibu yanayohusu roho zenu. Sijui ni ndoa haijabarikiwa, kwa nini haijabarikiwa? Sijui huyu mtoto sijaungama, kwa nini hujaungama? Basi naamini kabisa baada ya hapa kigango chetu kitaendelea kumeremeta na kupaa, si ndio? Sasa nimalize kwa kuwapa zawadi. Bwana Yumbu, nataka nigawe zawadi kwa kila mmoja. Shilingi ngapi inatosha kuwagawia wote? Haya basi, kuanzia leo saa hii natangaza nyinyi parokia teule.